Salamu ni moja ya ishara ya upendo. Kwenye michezo, salamu hutumika kama kiunganishi cha kuonesha kitendo cha ungwana kwa wachezaji. Salamu inatufanya turudi miaka kadhaa nyuma mpaka mwaka 2016 tukiangazia timu inayoshiriki ligi ya mpira wa kikapu Marekani maarufu NBA, Cleveland Cavaliers, ambao waliingia kwenye rekodi ya kipekee kwa wachezaji wake kuwa na salamu aina tofauti tofauti. Timu hiyo iliundwa na wachezaji 15 ambao kila mmoja alikuwa ana mtindo wake wa salamu. Baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kufanya mahojiano katika kipindi hicho walidiriki kusema muda mwingine wanasahau mifumo na mitindo ambayo mwalimu huwafundisha, lakini si salamu ambazo zilikuwa zikiwaleta upekee. Kila mchezaji alikuwa akikutana na mchezaji mwenzake, wanajua wasalimiane vipi. Hii ilikuwa inavutia kwelikweli kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia ligi ya mpira wa kikapu, na ilionyesha hali ya kuiona timu ikifanya vema kupitia upendo, furaha, kwa sababu walikuwa wakiishi kama ndugu na si wachezaji. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiunda timu hiyo alikuwepo Cade Cunningham, Matthew Dellavedova, Channing Frye, Joe Harris, Kyrie Irving, LeBron James, Richard Jefferson, Dahntay Jones, James Jones, Sasha Kaun, Kevin Love, Jordan McRae, Timofey Mozgov, Iman Shumpert, J.R. Smith, Tristan Thompson, Anderson Varejao na Mo Williams. Tuambie kwa upande wako, kitu gani kinakutofautisha na mtu mwingine hasa pale ambapo unatoa salamu? Unaona hawa ambavyo walikuwa wakifanya? Inafurahisha eh? Sawa. Usiache kufuatilia kupitia TBC Online YouTube channel kama bado huja subscribe kupata update mbalimbali, lakini pia kwenye Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online.